Mtazamaji wa Gadi TV, tuko katika wilaya ya Arumeru Mashariki. Kama unafahamu, mchakato wa kura za maoni ulifanyika, chaguzi zikafanyika na kura zikapigwa. Yako malalamiko yametokea katika kata ya Maruango huku wilaya ya Arumeru Mashariki kwenye ngazi ya udiwani. Wamezungumza mengi walalamikiwa na aliyelalamika. Kipi ambacho kimetokea katika rufani ambayo ilikatwa na wale ambao hawakuridhishwa na matokeo yaliyotokea? Twende tukawasikilize pande zote mbili tupate kufahamu yaliyomo ni yapi katika kile ambacho kimeamuliwa. Na tayari mbele yangu hapo namtizama, huyu ni Bwana Benjamin Nko, alikuwa katika kinyang'anyiro au mchakato wa kutafuta kura za kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya udiwani. Yeye amekata rufani, hakuridhishwa na matokeo ambayo yametokea katika mchakato. Ana lipi la kuzungumza? Tumsikilize. Bwana Benjamin, habari ya saizi?
Salama kaka, habari za leo?
Nzuri sana. Tumefika hapa katika hili ambalo limekuwa likiendelea na umeshaingia ndani katika mahojiano na kutoa malalamiko yako. Kipi ambacho kimetokea?
Kwa kweli kwanza kabisa na washukuru, na nimefika hapa kutokana na kanuni zetu na katiba yetu ya chama. Ni moja kati ya haki msingi inayotupa sisi wagombea pale ambapo tunaona kwamba kuna ukakasi kwenye jambo fulani, tunaweza kupewa mamlaka na kanuni ya 19 kwenye kanuni zetu za mwaka 2019, kanuni ya wagombea wa uchaguzi na wagombea. Sasa nimefika hapa kwa kusikiliza rufaa yangu ambayo ni malalamiko niliandika tarehe 27 na leo ni tarehe 29. Tumeyasikiliza hapo na yamesikilizwa, lakini bado kuna tatizo. Na
Malalamiko yako yamesikilizwa na kina nani katika ngazi gani kwenye chama?
Katika ngazi ya kata. Kwanza kabisa kanuni ziko wazi, malalamiko yote yanaanzia ngazi ya kata na kwenda juu zaidi pale ambapo tunajarizika. Na mimi bado naahidi kwamba nitakwenda juu mpaka kufika ngazi ya taifa, kwa sababu bado kuna shida. Kanuni hazisikilizwi, kanuni zimevunjwa, lakini wanaozichambua kanuni hizo na kuzisimamia wakiwa ni makatibu hawaonyeshi ushirikiano, wanakuwa bado na ulema mzito, wakiwa wanataka ushahidi mzito ambao sisi tumekuwa nao na ushahidi mwingine kutupiliwa mbali, kama wajumbe ambao tumekuwa tumeona wajumbe feki wameingizwa kwenye uchaguzi, wajumbe ambao ni batili, watu wanakuja kuwakilishwa wakati kanuni haziruhusu mtu kuwakilishwa kwenda kupiga kura. Mjumbe hawezi kumwakilisha, hawezi kuwakilishwa kwenye kura za maoni, lakini tuliona walikuwepo wajumbe hao na tulitoa wajumbe watatu feki, na tuna imani na nina imani kwamba kuna wajumbe wengine zaidi na zaidi kwamba walikuwa batili. Hivyo mimi nasema nitaendelea kukata rufaa na hapa haijawa mwisho. Bado nasubiri maamuzi ya kamati ya kata, lakini bado haki yangu haijaishia hapa ya kukata rufani.
Ulimsikiliza mlalamikaji wa mwanzo na sasa tuko na dada yetu anaitwa Digna Nasari. Yeye ni kati ya wale ambao wamekata rufani kuhusiana na matokeo ambayo yalipatikana. Dada yangu, habari ya saizi?
Nzuri kabisa.
Ni vyema sana ukajitambulisha kwa majina yako, nani?
Kwa majina naitwa Digna John Nasari, ni mgombea wa udiwani kata ya Maruango, Mtangazania kwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Tumeona leo kuna shauri limeletwa hapa katika ofisi za kata Chama cha Mapinduzi kuhusiana na mchakato mzima ulivyokwenda. Issue ilikuwa ni nini hasa?
Mimi kuna mambo kadhaa ambayo nimeyalalamikia. Nimeona siwezi kuyanyamazia kwa sababu ni mambo ambayo yametokea. Kwanza nacholalamikia, nalalamikia mgombea mwenyewe kutumia lugha ambazo sio lugha nzuri, ambazo kwa kanuni za chama inakataza kabisa mgombea kutumia lugha mbaya, lakini pia kutumia wakala wake kutoa lugha chafu za matusi kwa wagombea. Sasa mimi kama mwanamke walinizalilisha sana kwenye zoezi zima la kuomba kura kwenye kura za maoni. Lakini pia watu wengine ambao nawalalamikia hapa, nimelalamika kwamba mgombea alitumia viongozi wa chama ngazi ya kata, ngazi ya matawi, kwamba ilitukosesha sisi haki ya kupata kura kwa sababu walikuwa wapiga debe wengi, wapiga debe wakubwa wa kwake walikuwa ni viongozi wa chama kata na matawi. Sasa ile ninaona kwamba inaondoa kwa sababu wale hawatakiwi kuwa na kumbeba mgombea mmoja. Kwa hiyo hiyo imenipelekea kulalamika leo.
Shauri hili umeleta kwenye hawa hawa viongozi ambao unawalalamikia. Unahisi unaweza kutendewa haki au ukapata haki yako kwao?
Nimeleta kwa sababu kanuni inanitaka nifanye hivyo, kwa kuleta kwenye ngazi ya kata, hata kama wao ninawalalamikia, lakini ninategemea nililalamika hapa kwenye kata. Lakini ni swali ambalo nimeliuliza hata pale ndani kwamba iweje wale wale ninaowalalamikia ndo hao wanafanya maamuzi hapa. Walinijibu in fact kwa kashfa pia walinijibu vibaya, wakaniambia kwamba wewe unatakiwa usikilize rufaa yako kama ilivyoelekeza, na mimi nimesikiliza. Kama sitaridhika na maamuzi watakayoyatoa, nitakata rufaa kwenda ngazi ya wilaya.
Kwa sasa hivi wametoa maamuzi gani kwa kikao ambacho wamewaita kwa pamoja?
Wametoa maamuzi, wamesema ushahidi wangu wamesema hawajaona ushahidi wa maana.
Pengine mbali na kutumia lugha zisizofaa kwako wewe kama mwanamke, kipi kingine ambacho kinakusababisha na kukusukuma kuja kukata hii rufaa?
Mimi kitu kingine ambacho nimekilalamikia ni kuwepo kwa wajumbe feki ambao siku ya uchaguzi nilikuja nikakuta mabalozi wengi sana wamezuiwa kupiga kura, na hilo swala nililioji mwenyekiti wa chama kata alinijibu tena kwa hasira akinitazama kwamba ninyamaze nisiulize vitu kama hivyo, mapingamizi sitakiwi kutoa pale. Lakini baada ya muda tulivyoingia ukumbini, kuna nani, wakati tunaendelea na mchakato, tuko ndani ya mchakato, msimamizi wa uchaguzi aliendelea kuita majina, akasimama mtu kwa jina ambalo sio la kwake. Kwa hiyo tukaobserve kwamba kuna watu ambao wameingia pale, tukasema kwamba huyu sio mjumbe halali, na aliposimama kweli jina lake alikuwa jina halali. Kwa maana hiyo alitolewa nje, walitolewa wajumbe watatu nje ambao hawakuwa halali, lakini bado stili walibaki wajumbe wengine ambao kuna mjumbe mmoja ambaye ni wa tawi la Maruvango ambaye alipiga kura na hakuwa mjumbe halali, kwa sababu mjumbe halali alimkaimisha hiyo nafasi. Alisema kwamba hakuja kwa sababu alikuwa anaumwa na nafasi yake ilijazwa na mtu ambaye hakuwa halali. Kwa hiyo nimeona kwamba wajumbe wengi ambao walipiga kura nina wasiwasi nao kwamba hawakuwa halali. Na hiyo imelalamikiwa kwa sababu nimepigiwa simu nyingi sana watu wakisema kwamba wanapita kwenye maeneo yao, wanawapatia watu hela. Nilivyopata taarifa kwamba kuna vitendo vya rushwa vinaendelea huku kwenye kata ya Maruango, nilitoa taarifa na TAKUKURU waliniambia wanaendelea kufuatilia.
Mwenzio ambaye naye amekata rufani hii amesema kikao hichi hajaridhika nacho na atafuata hatua za juu za chama. Kwa upande wako ni hatua zipi ambazo umepanga kuzichukua?
Mimi hatua nilizopanga kuzichukua, kwanza nasubiri kwa sababu tayari wameteleza kwa mdomo hapa kwamba ushahidi wetu hautoshelezi, kwa maana hiyo umetupiliwa mbali. Kwa hiyo nasubiria nipate barua yangu kesho. Nikishapata barua ambayo wamesema kesho ndo wataidraft watanipatia hiyo barua, nitakavyoipata nitakata rufaa.
Na pengine utakuwa katika muda wa kanuni za chama unaosema mtu kukata rufaa?
Nitakuwa bado niko ndani ya muda kwa sababu kanuni ilikuwa inanitaka mimi ndani ya siku 3 nikate rufaa, na tayari nilishakata rufaa ndani ya siku 3 ndo nikakizi. Kwa hiyo mchakato unaendelea huko juu bado nitakuwa niko ndani ya muda.
Mmoja wa watu ambao kulalamikiwa ni ambaye aliyeibuka mshindi katika mchakato huo. Tuko naye hapa kwenye GADI TV. Mzee wetu anaitwa Godson Majola. Tumsikilize kile ambacho ameelezwa au ameulizwa katika kikao kilichofanyika leo. Mzee wangu, habari ya saizi?
Salama sana.
Ni vizuri sana kama utatambulisha jina lako rasmi kabisa na kueleza Watanzania juu ya kile kikao ambacho kimeitishwa na wewe kuwa mmoja kati ya wale ambao walitakiwa kwenda kuzungumza kwenye kikao hichi.
Mimi kwa jina langu naitwa Mwalimu Godson Majola. Ni mmoja kati waliogombea uchaguzi kwenye kura za maoni Chama cha Mapinduzi kata ya Maruango, na nilifanikiwa kupata kura za ushindi na wagombea tulikuwa wanne. Nafikiri kwa taarifa ni kwamba mimi nilipata kura 79, aliyenifuata wa pili alipata kura 7, aliyefuata watatu alipata kura 1 na aliyekuwa wanne alipata kura 0.
Ni jambo gani hasa ambalo limesababisha mpaka ukatokana na huu mvutano wa hali ya sintofahamu katika zoezi hili?
Sidhani kama kuna sintofahamu. Nafikiri wenzangu ambao walikuwa mshindi wa pili na watatu waliona labda kuna mazingira ambayo ya kuwafurahisha, lakini kimsingi mchakato mzima wa kura za maoni ulifanyika na ulizingatia taratibu zote na kanuni za Chama cha Mapinduzi.
Msuguano uko wapi kwa sasa?
Wao wanakuwa na hisia kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza yakawa yametumika yakanifanya nikapata kura zote hizo ambazo nimepata, kitu ambacho ni uongo na hakuna kitu cha namna hiyo. Na hata tulivyokaa na TAKUKURU, kwa sababu wamekuja zaidi ya mara mbili, hakuna kitu chochote walichobaini kinachofanana na rushwa.
Kikao kimeamua nini kwa sasa ambacho ameketi leo?
Kwa sasa kikao hakijaamua, sisi wao wameshawasilisha malalamiko na mimi nimeshajibu. Sasa baada ya hapo, kwa mujibu wa kanuni za chama chetu ni kwamba tunatakiwa tutoke tuwapishe. Wao watakuwa na maamuzi wenyewe sasa kama kamati ya siasa.
Pengine kitokea kaonekana kuna hicho ambacho wanakihisi kipo, utakuwa tayari kuachia nafasi ambayo ulikuwa umeshinda?
Ninafikiri kimsingi kama utaratibu utafuatwa sitakuwa na malalamiko yoyote.